Unajiona unaweza kuyamudu mabadiliko kwenye maisha? Unajiona kuna vitu vinakusumbua kuendana navyo kwenye maisha? Unajiona kuna vitu vinakusumbua kuvikubali kwenye maisha na vinakupa shida? Kuna mambo kwenye maisha ukipambana nayo au ukajaribu kwenda nayo kinyume, utaumia mwenyewe. Kuna mambo kwenye maisha yanakuja kama mabadiliko, ukishindana nayo yatakushinda, ukipambana nayo yatapambana nayo, yatakuharibu. Kuna vitu ambavyo you will have to accept them whether you like it or not kwenye maisha. Kuna vitu ambavyo lazima ujifunze kuvikubali, na kwa kadiri unavyoshindwa kuvikubali, risks zinakuwa kubwa sana kwako. Iwe isiwe, lazima ujifunze kukubali haya mambo matatu kwenye maisha. So wote kwenye maisha yetu haya mambo matatu yanatutokea. Sasa bahati mbaya wengine tunapata shida kubwa kwa sababu tunapingana nayo. Tunataka tusuguane nayo, tunataka kupambana nayo, hatutaki kuyakubali. Afu yanaletea shida sana. Na naomba nikupe haya mambo matatu yatakusaidia. Hii ni topic ambayo iko kwenye mlengo wa mahusiano, lakini pia personal development. Mahusiano yako na watu wengi, acha ile intimacy au mapenzi, mahusiano yako na watu wengine, lakini zaidi we maendeleo yako binafsi, opportunity ya wewe kuweza kubadilisha maisha yako. Iwe isiwe, lazima ujifunze kuyakubali haya mambo matatu. Jambo la kwanza, lazima ukubali ya kwamba watu hawatakuwa wema kwako wakati wote kama wewe ulivyo mwema kwao. Kuna watu wanafikiri kwamba kwa kadiri unavyofanya mambo mema, kwa kadiri unavyowatendea watu wengine mema, kwa kadiri unavyotoa na kujitoa kwa watu wengine na kuwaonyesha wema, basi itarudi hivyo hivyo. Naomba nikwambie, kungekuwa ni hivyo, kusingekuwa na neno usaliti. So kwa sababu neno usaliti lipo, naomba nikwambie kuna watu ambao umewafanyia wema maishani hawatakuwa wema hivyo kwako. Kuna watu ambao umewaonyesha wema, maisha mazuri, umewaonyesha kila kitu kizuri, umekuwa mwema kwao, hawatakuwa wema kama ulivyokuwa kwao. Usiumie, najua inauma, usimind, usiibebe, usiichukue ukakesha nayo, inakuumiza. Utaumia wewe, wao maisha yao yatakuwa yanaendelea, kwa sababu wengine hata hawajui kama wamekuumiza. Jambo la pili, lazima ukubali ya kwamba sio wote unaowapenda watakuwepo na wewe milele. Wengi wetu tunapata shida sana inapofika nyakati za kusema bye bye. Wengi wetu inatupa shida sana nyakati za kusema kwa heri. Sasa hii kwa heri ni mtu anayehama, anayeaga, anayehama, anaenda sehemu nyingine, nchi nyingine, lakini kuna wale ambao wanapotea, wanakufa, wanafariki. Wengi wetu tunashikamana na loss. Mungu amemchukua. Kwa nini Mungu amemchukua? Kwa nini Mungu hakumwacha? Mimi nampenda, ni baba yangu, ni mama yangu. Nina uhakika hiyo ni kweli na inauma, lakini naomba nikwambie sio kweli kwamba wote unaowapenda na ambao ungetamani kuishi nao milele wanabaki na wewe milele. Naomba nikwambie watakuaga. Kuna nyakati watakuaga wewe, kuna nyakati utawaaga wao. Kuna nyakati wataruhusu uondoke na kuna nyakati itabidi uruhusu wao waondoke. Kuna nyakati unahitaji wawe upande wako, itabidi uruhusu wasiwe upande wako, na kuna nyakati wataruhusu usiwe upande wao. Nyakati hutokea, circumstances season comes. Ufahamu tu kwamba sio kweli kwamba wote unaowapenda watabaki na wewe milele. Kuna nyakati inabidi ujifunze kukubaliana na mabadiliko. Jambo la tatu na la mwisho, ni vizuri ujifunze na ukubaliane na ukweli ya kwamba kuna nyakati hautoaminika kama unavyowaamini watu wengine. Kuna nyakati nasema, jamani, kwa nini hamniamini? Ninyi mnanifahamu, sikuwahi kuwa hivi, mimi siwezi kufanya hivi. Hapana, kuna nyakati watasema unahusika.
Kuna mtu anaweza kaamua tu kuibua uongo kuliko wewe, watakusingizia. Hata maandiko anasema watapeleka mabarazani kwa uongo. Unasema jamani, mimi of all the people mnanisingizia mimi? Naomba nikwambie, kuna nyakati hautoaminika kama unavyowaamini watu wengine. Kwa hiyo hata wewe unavyowaamini watu wengine, kuwa makini sana, kwa sababu sio nyakati zote watakuamini kama unavyowaamini. Kuna mtu mwingine ananiambia, Mauki, shida yangu mimi nawaamini sana watu. Sawa, wewe endelea kuwaamini, lakini sio wakati wote watakuamini wewe the same. Kuna nyakati utaumia sana kwa sababu wale ambao uliwaamini sana hawakuamini wewe. Sasa kabla hujavunjika, hujakufa, hujakata tamaa, anza kukubali huu ukweli, kwa sababu somewhere somehow kwenye maisha itakutokea. You better get ready and prepare before it comes. Naitwa Dr. Chris Mauki. Hakikisha umebonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe na kile cha kengele ili kila tunapo upload topics nzuri sana uweze kuzipata. Naitwa Dr. Chris Mauki.